Imenisaidia.
Naam, katika makala yetu ya Shoka la KTN, wakati viongozi wanasema Kenya inaweza kukua na kufikia kiwango cha taifa la Singapore, inaonekana kuvutia wengi. Singapore ni taifa lililo na utaratibu, nidhamu, ufanisi na inachukulia ufisadi sio kama kero ya kisiasa bali kama kosa linalopaswa kuchukuliwa hatua. Lakini usiku huu tunapaswa pia kukabiliana na ukweli usiopendeza. Kenya bado si Singapore, si kwa sababu hatuna uwezo, bali kwa sababu hatukubali kinachotuzuia. Haman Kamariki na makala haya ya kila Ijumaa ya Shoka la KTN.
Karibu katika Shoka la KTN. Unajua kuna tetesi na kuna mambo mengi kwamba tunafaa kwenda Singapore. Vaa viatu, kuwa tayari tuingie Singapore. Wakati viongozi wanasema Kenya inaweza kuwa kama Singapore na viwango vyake, inaonekana kuvutia, au sio? Msikize rais wetu mpendwa William Samoei Ruto.
This country called Kenya, we are going to do the things that those countries did. They were with us as third world countries. Today they are first world countries.
Bwana Rais, Singapore ni nchi iliyo na utaratibu, nidhamu, ufanisi na inachukulia ufisadi sio kama kero ya kisiasa bali kama kosa linalopaswa kuchukuliwa hatua. Lakini usiku huu tunapaswa kukabiliana na ukweli usiopendeza hata kidogo. Kenya bado si Singapore, si kwa sababu hatuna uwezo Bwana Rais, bali kwa sababu hatukubali kinachotuzuia. Singapore haikuwa Singapore kwa kuzungumza tu. Ilifikia mahali ilipo kwa kufanya maamuzi magumu mapema na ya kushikilia yale maamuzi bila kujali nani angeathirika. Hapo ufisadi haujasazwa, kutekelezwa au kudhibitiwa kwa maneno tu. Hebu nikupe mfano hapa. Mwaka 2024 Singapore iliweka gerezani waziri wa zamani kwa mashtaka ya ufisadi. Alikuwa mtu wa mfumo, mwenye nguvu, aliye na uhusiano wa kisiasa, lakini mara tu imani ya umma ilipovunjika, alitolewa madarakani na kisha kaingia gerezani. Hali hii ya Singapore haishi kwa wanasiasa tu. Hebu nikupe kisa kingine kilichojulikana tena, na kisa hiki kilihusisha kanisa la City Harvest. Viongozi wakuu wa kanisa walihukumiwa kifungo kwa kutumia vibaya mamilioni ya dola za kanisa. Lakini hapa Kenya tunawafagilia hawa ambao ni machifu wa makanisa na viongozi wao hadi barabara bana. Ujumbe ulikuwa rahisi tu: hakuna taasisi iliyo juu ya sheria, si siasa, si biashara, wala dini, wala nani ana pesa nyingi. Sasa linganisha hayo na rekodi ya hapa nchini Kenya. Kenya imepitia orodha ndefu ya kashfa ya NYS, lakini baadhi ya wale ambao waliweza kutajwa katika kashfa hizi bado ni viongozi.
Massive wastage of government funds. What message are we sending to the public?
Wengine pia wanaongoza mabilioni na mabilioni ya pesa za kaunti hapa nchini. Afya House, Galana Kulalu, Triton Oil, Anglo Leasing, kila moja ikiwa na mabilioni ya shilingi ya umma. Miaka imepita, serikali zimebadilika, ahadi zimekuwa nyingi, lakini hukumu za maana dhidi ya viongozi wakuu ni nadra. Tuseme hivi, ni Kenya tu ambapo wizara zinatawaliwa na watu ambao sifa zao kuu ni urafiki na msaada wa kisiasa. Walikuwa karibu na rais au walimsaidia katika kampeni, na pia wanacheza ngoma inayofurahisha nafsi ya viongozi hao. Huo sio mfumo wa sifa, ni uthamini wa kisiasa, dawa ya uongozi duni inayoponyesha serikali.
Muko tayari? Na sisi UDA na Kenya Kwanza tuko tayari. Kwa hivyo tujipange, tuunde serikali, tupeleke Kenya first world.
Singapore wafanye hivyo rais. Hiyo si sifa, hiyo ni siasa, tena mambo ya kisiasa, tena kinyume kabisa na mfumo wa kitaaluma unaohitajika kufika Singapore. Kisha kuna masuala ya uwajibikaji katika sekta ya usalama. Kumbuka kisa kimoja tu, kijana aliyefariki akiwa chini ya ulinzi wa polisi, Albert Ojwang, kufuatia kashfa iliyohusisha afisa wa ngazi za juu ya polisi. Kifo hicho kilishangaza taifa nzima. Kilichofanyika ni kipi, rais? Uchunguzi ulifanyika, wafanyakazi wa chini na raia walitakiwa kushtakiwa, lakini kwa muda mrefu afisa aliyehusishwa na tukio hilo aliendelea kushikilia nafasi yake bwana.
Umma uliruhusiwa kudanganywa kwamba na kusema alichukua likizo au kuondolewa, na baadaye ikabainika kuwa haikuwa kweli kabisa. Hii ndiyo sababu ufisadi na matumizi mabaya ya mamlaka hayachukui mshangao kwa Wakenya. Wananchi wanaumia, na hiyo ndiyo sababu wakati viongozi wanasema Kenya itakuwa kama Singapore kufikia mwaka 2030,
Wacheni kusema ati haiwezekani, sijui haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kwa vichwa yenu, lakini sisi tunajua inawezekana kwa uwezo wa Mungu, Kenya hii itasonga mbele.
wengi wanasema kwa ukimya, sio kwa kutopenda, bali kutokana na uzoefu wa maisha. Ukimfunga mwizi wa kuku kwa miaka 10 na mwizi wa mabilioni anafaa kufungwa kwa miaka mingapi? Kinachokosekana ni udhabiti wa kuchukua hatua. Huwezi kuwa Singapore wakati unawateua viongozi walio na historia ya kushindwa. Huwezi kuwa Singapore wakati unarusha uaminifu kwa upande wa urafiki kuliko sifa. Huwezi kuwa Singapore wakati wakili wa umma anavutwa au kesi zinaondolewa na wale waliohusika kurejeshwa kwenye wizara au serikalini. Na huwezi kuwa Singapore kwa kuzungumza tu bila vitendo. Singapore iliweka maafisa fisadi gerezani ili kulinda mustakabali wake, lakini kinyume ni kwamba Kenya inawalinda wale wafisadi. Jina langu ni Herman Kamariki, tupatane Singapore.